Imepinga vikali sera mpya ya thamani ya mali za serikali iliyoidhinishwa na Hazina Kuu, kikisema inatekelezwa na watu wasiokuwa na sifa za kitaaluma. Wadau hao wamesema kuwa wametengwa katika mchakato wa kutunga sera kinyume na matakwa ya kikatiba yanayohitaji ushirikishwaji wa wataalam stahiki. Rais wa ISK Eric Nyadimo amesema kuwa sera hiyo inapuuza sheria ya Valuers Act Cap 532 pamoja na viwango vya kitaifa na kimataifa kama viwango vya upimaji thamani vya Kenya vya mwaka 2021 na viwango vya kimataifa vya upimaji thamani vya mwaka 2025. Wanasema hatua inayohatarisha usimamizi wa mali za umma.
The policy as currently drafted circumvents the Valuers Act Cap 532 and disregards existing policies and standards that govern the valuation practice, such as the Kenya Valuation Standards 2021, the International Valuation Standards 2025, and other appropriate international asset valuation standards. The Act and these guidelines guarantee high professional valuation standards to ensure that the public resources are valued by professionals who are governed by law and are of high integrity for the preservation of public assets.
There is overlap of responsibility. We have persons that don't have the capacity to review valuations being given roles of supervision of national and county assets. So it means there will be no, so to speak, integrity. There will be no proper qualification of those documentation.
Tuangazie masuala ya afya na ni kwamba baadhi ya viongozi wanawake jijini Nairobi wameunga mkono mamlaka ya afya ya jamii SHA, wakisema kuwa mpango huo tayari umebadilisha maisha na ndiyo njia bora ya